Ni kweli si tunafahamu mgogoro wa kiwanja namba 757 Bonde la Mpunga kata ya Msasani ni mgogoro wa muda mrefu sana na upo kati ya somebody anaitwa Mr. Tarimo na somebody Mr. Mbonde. Na katika eneo hilo ilionekana kwamba scenario ya mgogoro kwamba Mr. Tarimo alikuwa na mgogoro na watu wawili ambaye inaonekana kama walikuwa na miliki eneo moja, wawili wakiwa na ofa na mwingine akiwa na hati, kwa maana Mr. Tarimo ana hati na watu wawili wengine walikuwa na ofa. Kwa hiyo sisi kama manispaa, wakati mgogoro ukiendelea ikiwa kesi mahakamani, tuliacha mahakama iweze kufanya maamuzi yake, na ilifikia muda kesi mahakamani iliisha na mahakama ilimpa haki Mr. Tarimo kuwa ni mmiliki halali, na sisi kama mamlaka ya halmashauri ya manispaa tunatambua hati miliki aliyokuwa naye hati Mr. Tarimo, na ndio maana kama mamlaka tulimpa kibali cha ujenzi kwa maana cha kuendeleza. Na kwa hatua ya kwanza ilikuwa kwamba ni kwa ajili ya kuondoa uzio uliokuwepo ili kuweka uzio mpya kwa ajili ya maendelezo zaidi. Sasa scenario ambayo iko pale ni iko kati ya makundi mawili, bado upande mwingine unataka kukata rufaa zaidi kuonyesha kwamba haujalizika. Sasa kama haujalizika, ina maana hatua za kimahakama zaidi wanaweza wakazifuata, lakini ile haizuii manispaa kumpa yule kibali cha ujenzi cha kuendeleza eneo lile, kwa sababu tayari ana hati miliki na ana vigezo vyote na sifa za kupata hicho kibali cha ujenzi. Ndio sisi tunafahamu afisa wetu alienda pale kwa ajili ya kuangalia na kukagua kama taratibu za sheria zinavyomtaka injinia wa manispaa kwamba kila mahali ambapo maendelezo yanafanyika ni sharti aende akafanye ukaguzi kuona kwamba je, maendelezo yanayofanya pale yanafuata misingi ya kisheria. Sasa swala kama taratibu zilifuatwa au hazikufuatwa, zile ni taratibu za kimahakama, lakini kwa taarifa tulizonazo, yule mtu ambaye alipewa mamlaka ya kuendeleza pale alifuata hatua zote ikiwemo kuomba kibali cha polisi kwa ajili ya kupata ulinzi kwa ajili ya kuondoa zile structure ambazo ziko pale. Nadhani hili sasa sio tatizo. Kama anasema yeye alikuwa analipia ofa akiwa anatambua na miliki kiwanja halali, na mwingine ana hati akiwa analipiwa kiwanja halali, na ikaonekana kwamba eneo linalolipiwa ni moja. Mimi nasema serikali ni moja, ni swala tu la kwenda kufanya search kujua kwamba ni makosa gani yaliyofanyika pale mpaka ikaonekana mwingine analipia hati, mwingine analipia ofa. Mimi nadhani lingekuwa kama ni tatizo, ingeonekana kwamba wote wanalipia hati miliki, ingekuwa na tatizo, lakini mwingine analipia hati miliki, mwingine analipia ofa. Sasa ni swala kwenda kufanya search which is which. Mamlaka ni moja, serikali ni moja, haiwezi kuwa tatizo. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote, nina uhakika wakianzia hatua kutoka kwa afisa mteule wa ardhi wakaenda mpaka wizara, tatizo litasolviwa wala halina shida. Sasa ni vigumu sana kuamini anachosema mtu. Mimi naomba tuamini document zinavyosema, na kwa bahati nzuri serikali ina kumbukumbu kupitia document za maandishi, na mimi kwa historia ninavyofahamu, kuna swala la hati lilikuwa zaidi ya miaka mwaka 2003 kushuka chini, tulikuwa tunazungumzia zaidi ofa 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 ofa. Baada ya miaka 2003 asilimia kubwa tunazungumzia zaidi hati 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 hati. Sasa ni swala la kuangalia hiyo ofa na hati katika eneo moja zilipatikana katika scenario ipi na kwa kipindi gani. Kama itaonekana mmojawapo katika wale ni amedanganya, mimi nadhani serikali inaweza kuchukua mkondo wake. Ndio maana nimesema sehemu sahihi ya kuanzia kutoka kwa afisa mteule wa ardhi, wanavuka wanaenda kanda ya Dar es Salaam, wanavuka wanaenda wizara, haki itapatikana. Lakini kwa sasa sisi tunatambua mwenye hati miliki ndiyo ana haki zote za kupewa kibali cha ujenzi na kufanya maendelezo. Simaanishi kwamba kunakuwa na uhalali, yani kama mtu akipata Hati juu ya ofa ya mtu mwingine. Usinikoti hivyo kwamba simaanishi kwamba mtu akitumia ujanja kupata hati juu ya ofa ya mtu mwingine. Nilichokizungumzia, mwenye hati ameenda mbali zaidi. Ofa ni neno la Kiingereza kwamba tunakuofa hiki kiwanja. Inawezekana umepewa ofa hujakamilisha zile qualification zote za kupata hati miliki. Mimi niseme tu kwamba hii ya kusema manispaa ya Kinondoni inaongoza katika migogoro ya ardhi ni kauli tu iliyokaliliwa watu vichwani mwao enzi na enzi. Lakini mimi kwa kumbukumbu zangu tangu tumeanza utaratibu wa upangaji miji na upimaji, hali ya migogoro ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inahesabika, na tunajua kuna area maalum ambazo zina migogoro ambazo zinashughulikiwa, na maeneo yale kwa asilimia kubwa yanatokana tu na watu kundi la wahuni wanatoka mahali fulani na kwenda kuvamia maeneo mengine, na mengi sana yanakuwa ni maeneo ya mashamba, maeneo ambayo hayajapimwa. Lakini katika yale maeneo ambayo yote yamepangwa na kupimwa na ofa na hati miliki, kama kunatokea na migogoro ni kwa ajili ya negligence aidha ya mmiliki husika au ya muhuni tu fulani ameingilia kati baada ya kugundua kwamba mtu pale hayupo akauza. Lakini inapotokea scenario kama hiyo, huwa inafahamika kabisa kwamba mwenye haki ni mtu fulani, kama ilivyotokea hiyo scenario ya Mr. Tarimo na Mr. Mbondo.